Direkta wangu leo anaitwa Vicky na ameniandaa kisaikolojia sana kuelekea katika kipindi hichi cha leo cha Kipyenga cha Mwisho, kwa sababu wiki iliyopita kama mlivyosikia, kidogo hali ya hewa ilikuwa haijakaa vizuri. Nilienda kwenye marathon kule Morogoro. Jamani, hizi marathon za kupanda mlima ziacheni. Selous Marathon nawapa hongera, but kweli mlitutoa jasho. Karibu sana kwenye kipindi cha Kipyenga cha Mwisho, kipindi pekee ambacho kinakudadavulia sheria mbalimbali za matukio ambayo yametokea katika mashindano mbalimbali. Hivi sasa tunavyoongea hapa, kuna Kagame Cup inaendelea, lakini pia kuna Tanzanite Cup ina pre-season inaendelea na kuna mashindano mengi mengi. Kama unavyojua ligi inaelekea kuanza, na kwenye kuanza ligi kuna vitu vingi tunaweza tukaviona, mbona hii haiko sawa, mbona hii imezidi, mbona hii imepungua. Sasa ili kwenye sekta ya waamuzi tuanze kwa spidi ile ambayo tunaitarajia, Kipyenga cha Mwisho kinakuja kinakuletea matukio maalum kabisa ambayo yanaenda kuwaandaa waamuzi wetu kisaikolojia na kuweza kufanya kile kilicho bora katika msimu wa 2025 2026. Na kama kawaida yangu, mwalimu wangu Hemed Mteza hakosekani, lakini leo nimemleta ndugu yangu Omar Yusuf. Karibu sana Omar kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Ulipotea, tumekutafuta kama wiki mbili ulikuwa haupatikani.
Nilipotea kidogo. Sawa sawa sawa.
Heri,
Heri kabisa, namshukuru Allah.
mbona ulikuwa haupatikani? Shida ilikuwa nini?
Simu kidogo ilinikorofisha.
Jamani, Dar es Salaam simu kukosekana ni adhabu, ni adhabu kubwa sana.
Simu kidogo adhabu kubwa sana.
Lakini sasa hivi mambo mazuri.
Sasa hivi mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Basi mpenzi mtazamaji, karibu sana, kaa hapo na Mheshimiwa Abud, ndugu yako amerudi kwenye skrini. Nimeshapona. Nashukuru kwa kunijulia hali, alhamdulillah, niko fiti kabisa sasa hivi, tutapambana. Twende tukapata mapumziko mafupi, tukirejea tunaingia darasani moja kwa moja. Kama ilivyo kawaida yetu, kipindi cha pili ndo hichi hapa kinaelekea kuanza, lakini kabla sijaanza hii, kuna mtu mmoja muhimu sana nisipomtaja leo, yani kwa kweli huyu mtu nitakuwa nimemkosea. Barabara ya Morogoro kuna sheli moja kubwa Solwa pale,
Msolwa.
panaitwa Msolwa au sivyo?
Msolwa.
Kwenye ile sheli kuna supermarket moja ipo pale. Kila mimi nikiwa napita Morogoro, nikiwa naenda kwa kutumia njia hiyo au tukiwa tunarudi, mara nyingi huwa tunasimama pale. Nina mshabiki mkubwa sana wa Kipyenga cha Mwisho pale kwenye ile supermarket. This time wakati narudi kwenye Selous Marathon, akaambia, ndugu yangu, hongera kwa kushiriki Selous, sasa naomba na mimi nikupe zawadi. Akanipa zawadi yangu. Kaka, nashukuru kwa zawadi yako, lakini endelea kufuatilia Kipyenga cha Mwisho. Sasa mwalimu,
Ndio.
tuna takriban wiki mbili kabla ligi kuanza
Sawa.
kuelekea kwenye ligi ya 2025-26, ligi kuu ya 2025-26. Tunajua kabisa kwamba ushindani hautokuwa mdogo, ushindani utakuwa mkubwa mno. Kwa nini mimi naona kabisa kwamba ushindani utakuwa mkubwa? Ni kwa mara ya kwanza nimeona kuna ligi hizi za pre-season. Tafsiri yake nadhani mnaelewa. Ligi ya pre-season Timu zinashiriki kwenye mashindano mbalimbali. Kwa nini wanashiriki kwenye hizo pre-season? Ni kwa ajili ya kujiweka fit bila shaka, au sivyo?
Kweli.
Kwa upande wa waamuzi, mumejipangaje?
Kwa upande wa waamuzi sasa hivi kuna kozi ambayo ilianza Jumatatu hapo Karume, na walianza kwa physical fitness test ambayo ilifanywa Jumatatu katika viwanja vya TRA Dar es Salaam, eneo la Mivinjeni.
Okay. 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 Mivinjeni.
Mivinjeni.
Okay, okay.
Aha. Na bahati nzuri taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba karibu waamuzi wote wamefanya vizuri.
Wamefaulu. Ni jambo la kushukuru Mungu na kuwapongeza.
Wamefanya vizuri. Ndio.
Na kuwapongeza kwa sababu mtu anapofanya vizuri ni kutokana na kuwa committed katika hicho anachoenda kukifanya.
Na jambo la pili nadhani wanaendelea na masomo ya darasani pamoja na viwanjani practically.
Sawa. Watatumia kama siku ngapi?
Karibu siku tano.
Kama siku tano.
Siku tano darasani.
Darasani hiyo. Okay, ni hatua nzuri, ni hatua nzuri ya kuandaa. Swali langu kabla hatujaingia kwenye kuangalia haya matukio, tutakubaliana mechi ikiisha, mechi A ikiisha, zile timu ambazo zilikuwa zinacheza hizo mechi zinarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Je, kuna utaratibu fulani labda umependekezwa kwa waamuzi nao baada ya kuchezesha mechi fulani, wasimamizi wao wakawafanyia postmortem?
Mara nyingi kwenye mashindano mengi ambayo huwa yanaandaliwa na TFF huwa kunakuwa na vipindi baada ya mchezo jioni, wanakaa wanafanya postmortem ya mchezo ambao
Ndio. Husika. Okay.
mchezo husika. Na jambo hili ni zuri na nipenda liendelee kufanywa zaidi ili waamuzi wetu wapate mwamko mzuri na wawe waamuzi wazuri baadaye.
Okay. Samahani mwalimu, hicho unachokisema si tangu wakati wetu sisi tunacheza tulikuwa tunafanyaga postmortem baada ya mechi. Swali langu liko hapa, tumeshafanya postmortem pale, kazi ulikuwa hufiki karibu na matukio, sawa? Ina maana natakiwa kwenda kufanya mazoezi hayo katika muda huu kabla sijapangiwa mechi inayofuata, kupunguza hiyo tatizo ya kwamba sikaribii matukio. Je, kuna utaratibu labda umetengenezwa namna hii kwamba mwamuzi wa mkoa A ametoka kuchezesha mechi, anafika Tanga pale, tunajua yupo mkufunzi wetu pale Ibrahim Kidiwa, anampokea huyo mwamuzi, anaambia bana, wewe kwenye mechi ulikuwa na mapungufu haya haya, hebu yafanyie mazoezi, akiwa anamsimamia.
Taratibu hizo nadhani ziko ndani ya pipeline.
Zipo kwenye pipeline.
Ziko kwenye pipeline.
Mimi nitashukuru sana hili jambo likifanyikiwa, kwa sababu naamini kabisa sio kila siku mwamuzi performance yake inakuwa inafanana na ilivyokuwa jana. Sasa ili aweze kufanya vizuri, natamani sana mimi kuona jambo kama hili linafanyikiwa kwa nia nzuri ya kuendeleza kiwango cha waamuzi wetu, au sivyo?
Ni sasa
Omar, tunakubaliana?
Tunakubaliana.
Mbona kinyonge?
Ila
Mbona kinyonge? Sijazoea hiyo sauti kutoka kwako.
Unajua unajua mimi toka nilipotoka miaka 10 ya Kipyenga cha mwisho kwenye sherehe yetu, nilipokuja kidogo, nilipoingia nikaona kuna mabadiliko kidogo Osman Kazi.
Ndio.
Ndio maana naona nimemsikiliza kwanza mwalimu. After kidogo naona ngoja urudi kwako, after niambie kwanza. Naona umetuletea leo kuna t-shirt hapa, ushazoea wenyewe kulaga suti zile. Umetuletea kuna t-shirt leo.
Ngoja.
Hapa tukiwa hapa uwanja, hapa sisi tuko uwanjani. Sisi sio match commissioner hapa. Au sivyo?
Sawa sawa.
Tuko uwanjani, tunatakiwa tuwe katika mavazi ambayo they are active.
Sawa sawa.
Utakumbuka kwamba tulikuwa na ndugu yetu Jackson wa iCare. Au sivyo? Alitupa zile t-shirt ambazo tulivaa wakati wa Kipyenga cha Mwisho.
Za blue zile.
Zile za blue. Mimi pale pale nikatumia fursa hiyo hiyo. Nikamwambia ndugu yangu, sikiliza. Hizi ni za miaka 10 lakini mimi nataka za kutumia kwenye show. Ndio katupa hizi t-shirt.
Ndio hizi tu kwa
Zipo rangi tatu, kuna blue, kuna hii njano, halafu kuna nyeupe. Hii nyeupe kuna siku tutakuja kuzindua hapa. Relax.
Sasa.
Sawa bwana.
Na mpira naona mpya.
Huu mpira bwana, nina ndugu yangu muda mrefu sana. Alikuwa ananiambia, Kazi, njoo nikupe mpira ambao mara nyingi unatumika kwenye mashindano yetu ya ndani, Kasim Dewji. Na kweli kabisa nilikuwa sijamshukuru. Brother Kasim, tunakushukuru sana sana. Yaani mpira big up. Haya.
Haya, tuendelee.
Uko sawa?
Mimi niko sawa.
Haya. Nilikuwa nakuuliza, hichi nilichokipendekeza imekaaje? Kwa ajili ya unajua sasa hivi mechi zitakuwa ngumu mno msimu huu.
Alicho
Mechi zitakuwa ngumu mno.
Tena Mechi itakuwa ngumu mara mbili ya mwaka jana.
Bila shaka.
Bila shaka.
Sasa nakumbuka ndugu yangu Bakari Kasubi aliniambia, Kazi, waamuzi wetu wataweza kwenda na kasi ya uwekezaji wa Azam TV. Hiyo swali mpaka leo mimi huwa naifikiriaga. Kweli kabisa Azam TV imefanya uwekezaji, au sivyo? But at the same time tunatakiwa waamuzi wetu waelewe kwamba mpira ni biashara kubwa, wasimame kwenye stari kwa maendeleo ya soka yetu.
Mimi kuna kitu nataka nikwambie Kazi.
Naam.
Najua watu katika mpira sasa hivi wamewekeza sana.
Ndio.
Wamewekeza sana.
True.
Na wanatafuta wachezaji waliokuwa wana thamani kubwa.
Ndio.
Na maana mpaka sasa hivi inafikia kuna wachezaji wanalipwa karibu milioni 40 Kwa wiki wanalipwa milioni 40.
kwa wiki. Okay.
Kwa hiyo unakuta watu jinsi walivyojiandaa. Na ndio maana hata TFF kama wewe uliwastukia kwamba hata katika kubadilisha kanuni, angalia kile kipengele cha kanuni walichokiweka kwamba yani TFF, yani au bodi ya ligi, bodi ya ligi.
Yes. Ndio. Ndio. Cha kamati, bodi ya ligi.
Yani kuna kile kipengele cha kuchukua waamuzi wapi?
Kutoka nje.
Kutoka nje. Kile kipengele kina maana yake.
Of course.
Mimi nataka ni waasi tu waamuzi wa Tanzania wanatakiwa Yani wasitoe fursa ya waamuzi wa kutoka nje.
wasitoe fursa. Nje aje kuchezesha ligi.
Kwa nini fursa hiyo wasiitoe kwa juhudi zao wao wenyewe na umakini wao uwanjani.
Exactly. Bila shaka. Bila shaka.
Lakini wakipungua umakini, ile fursa itafanya kazi, inawezekana ikafanya kazi nusu ya ligi yote wakipunguza wao umakini. Lakini kama wataongeza umakini, ina maana kile kipengele na uhakika kwamba hakitatumika kama wao wataongeza umakini.
Yeah. Naomba tuanze kuangalia hapa tunapozungumzia umakini wa waamuzi. Hii ni mechi ya kirafiki ilikuwa inachezwa kati ya Dodoma Jiji na Coastal Union kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa kule Manyara. Moja kati ya mechi ya pre-season. Nimeichukua hii mechi makusudi. Haya. Assistant referee amenyanyua kibendera.
Flag.
Anaonyesha foul kuelekea Coastal Union. Sawa. Hebu nisaidieni. Mchezaji wa Coast hapa amecheza foul gani?
Hapo.
Msinitizame jamani, msinitizame.
Mimi sikutazami.
Yeyote kati yenu aanze.
Mimi sikutazami.
Mimi sasa hivi sisemi bana fulani jibu ni Mwalimu,
Mimi sikutazami.
Ndio.
uwanja ni wako, Omar, uwanja ni wako.
Uwanja.
Hapo bwana.
Mimi sasa hivi jibu sitoi. Jibu, majibu mtakuwa mnatoa nyinyi.
Jibu sitoi. Jibu wewe usitoe. Hapo kwanza huo mpira ulikuwa 50-50.
Okay.
50 kwa 50.
Okay.
Naona bwana Huyu wa Coast anakimbilia mpira na yule wa Dodoma anakimbilia mpira.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Lakini huyo forward wa Coast amewini kuucheza huo mpira na akaupiga kwenda nje.
Ehe. Na akaupiga kwenda nje.
Mimi nilitegemea kwanza hapo labda assistant angenyoosha ni throw in.
Sawa.
Mpira wa kurushwa.
Throw in.
Throw in, mpira wa kurushwa. Yaani hukumu yake ndio itakuwa ilikuwepo hiyo, hakuna hukumu nyingine.
Kuna faul hapa?
Hakuna faulo. No faulo, hakuna faulo.
Mwalimu, kwa nini hakuna faul hapa?
Kuna faul.
Au wewe labda unaona faul. Nisikuelekeze.
No.
Wewe unahisi kuna
Mimi naona hakuna faul kwa sababu yule mchezaji wa jezi nyeupe ndio aliwahi kwanza kwenda kucheza ule mpira.
Aha. Ndio. Aha.
Ule mpira ukatoka, lakini bahati mbaya mwenye jezi ya bluu alichelewa.
Kwa hiyo wakaishia kugongana.
Akaishia kugonga mwili wa mchezaji mwenye jezi nyekundu.
Mwenye jezi nyeupe na bukta nyekundu.
Sasa mwenye jezi nyeupe, jezi nyekundu ndio hivyo.
Ehe.
Hakukuwa
Huyu wa jezi ya bluu anaitwa Andy Bikoko. Ni mchezaji alikuwaga Tabora United. Sasa hivi yupo Dodoma Jiji. Sawa eh?
I see.
Yeah. Sasa hebu mimi nichokeze kitu kimoja. Kwanza, foul inahukumiwa kwa sababu gani?
Faulu inahukumiwa kwa sababu mtu amevunja taratibu za sheria za mpira wa miguu.
Okay. Tunazingatia nini kwenye utoaji wa foul?
Tunazingatia kwamba kwanza faul ina vipengele kama vitatu hivi. Kwamba mpira ukiwa moja ukiwa mchezoni.
Hapa mpira upo mchezoni, okay?
Na umetendwa na mchezaji.
Umetendwa na mchezaji.
Umetendwa na mchezaji.
Okay. Sawa.
Akiwa katika ndani ya mchezo huo.
Sawa. Hao wote wako ndani ya mchezo. Sawa.
Ndio.
Ya tatu. Umesema mbili hizo.
Ndani ya kiwanja.
Wote wako ndani ya kiwanja. Hakuna kipengele ambacho kinatuambia kwamba foul ni pale unaposababisha mtu mwenye haki ya kumiliki mpira akashindwa kumiliki mpira. Hakuna kipengele kama hicho.
Kipengele kama hicho hakuna.
Sasa
Sijui ndugu yangu Omari, umewahi kukiona kipengele kama hicho? Ili tuweke mambo sawa.
Yaani faulo ni yani kwenda
Omari, wewe umekuwa mnyonge sana bwana.
Ngoja kwanza, yani ngoja kwanza, ni faulo.
Au kwa sababu viti vyenyewe umekaa kwa chini, wewe umezoea viti vya kubembea.
Umetuwekea wewe bwana, wewe leo umetuwekea vya fupi fupi kidogo. Sawa, lakini sishazoea kukaa juu kule. Naona faulo ni wakati zote hizi alizoeleza mwalimu kwanza.
Ndio.
Lakini ya mwisho ni ile kwamba unaenda kumsababishia yani mwenzio kwamba alikuwa na uwezo wa kupata faida ya labda ya kufunga goli au ya kucheza
Au wa kumiliki tu mpira. Tusiende huko kwenye kufunga goli.
au ya kumiliki ule mpira, ya kupata faida ya kumiliki ule mpira.
Ya kumiliki tu ule mpira. Ndio.
Kwa hiyo wewe ukamchezea, ukamfanyia kitendo ambacho kwamba yani
Akapoteza umiliki wa mpira.
kisisababishe kumiliki ule mpira.
Yeah.
Au akapoteza umiliki wa mpira.
Hapa hii tukio baada ya mchezaji wa Coast kwa jinsi alivyocheza huo mpira, aliucheza kwa nia ya kuumiliki au kwa nia ya kuondoa?
Yani hapo.
Hapa.
Yani nia yake huo mchezaji wa Coast kwenda hapo nia yake. Yani haugusi, yani kwa nia yake alikuwa hauguse mpira kidogo kwa sababu mbele alikuwa kashamuona mwenzie.
Okay.
Yani nia yake hauguse kidogo mpira, unaona? Nia yake hauguse kidogo mpira. Lakini kutokana na ile kasi aliyokuja nayo na yule mwenzake ile kasi alikuwa anakuja nayo, akaona kama hapa sitatumia Kusita kutumia nguvu kidogo ya kwenda, huyu anaweza akafanyaje?
Okay.
Akaniumiza.
Akauchukua mpira. Okay.
Yani anaweza akaniumiza, yani angelegea kidogo angemuumiza.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ina maana akaenda kwa kasi kidogo, akaenda kugusa ule mpira. Lakini ule mpira kutokana na nguvu yake ukawa umetoka. Mwangalia hata huyu mchezaji wa blue
Kulikuwa na uwezo wa mchezaji mwenzake wa Coastal Union, captain huyu jezi namba 19 ya kuweza kuwahi huo mpira uliocha.
Uwezo wa kuwahi tena alikuwa hana.
Sasa kama huyu mchezaji wa Coast kaupiga mpira unatoka nje.
Alikuwa hana.
Sawa? Hapakuwepo na uwezekano wa Coastal Union kuendelea kumiliki huo mpira, au sivyo? Kwa kuwapa Dodoma Jiji faida ya free kick kuelekea lango la Coastal Union, ni sahihi?
Sio sahihi.
Huu mpira ulitakiwa kuanza kwa throw in, au sivyo?
Yaani huu mpira yani kama ningesema mimi ningeona ametoa faulo labda kwa kuwapa Coastal Union kidogo, mimi ningeijaji sana, ningesema inawezekana labda kutokana na ule mguu wake.
Lakini yeah,
Yaani ule mguu wake, ule mguso kidogo ulivyoenda kainua, angewapa faulo Coast nani, kuwapa faulo Coastal Union, wao ndo wangepiga.
ndio. Yeah.
Hapa kidogo ilikuwapo inaelezeka, lakini faulo yeye aliwapa Dodoma Jiji yaani si sahihi kabisa.
Sasa kuna kitu naomba tutizame. Goli la pili la Dodoma Jiji, goli la tatu la Dodoma Jiji. Omar, hii ya kwako wewe, utaanza wewe alafu mwalimu atamalizia. Sheria namba 10 inasema katika mwendelezo wa kupatikana kwa goli, kama kuna uvunjifu wowote wa sheria unatokea, lile goli litakataliwa.
Ndio.
Naomba uangalie huu mpira, goli la tatu limepatikana vipi? Huyu anaitwa Edgar Williams. Msimu uliopita alikuwa Fountain Gate.
Huyu alichukua mpira huku huyu.
Yeah. Unadhani kwa jinsi alivyochukua mpira kuna foul?
Faulo ipo. Kwa nini faulo ipo hapo? Hapo faulo ipo. Huyu unaona huyu mchezaji wa Coast alikuwepo mbele.
Aha.
Anauwahi ule mpira.
Okay.
Huyu Hediga kitu alichofanya kamkatishia kwanza hapa mbele. Yaani kamkatishia hapa mbele, afu tena akampiga push kidogo, unaona? Kapita, yani kamkatishia yeye mbele, yani yake apite pale auwahi mpira. Kwa hiyo yeye alipotoka kwa kasi hapa, akajua hapana, huyu akiwahi kukaa yeye mbele.
Ndio.
Yeye akamkatishia mbele hapa. Afu tena akamtoa kidogo kwenye njia.
Akamtoa nje.
Akamtoa kwenye njia. Kumtoa kwenye njia ingekuwa
Sheria namba 12 inatuelekeza, kuna sehemu inazungumzia fair challenge. Bega kwa bega.
Bega kwa bega.
Hii si bega kwa bega.
No, to so shoulder to shoulder. Hapo. Shoulder to shoulder hamna kitu alichofanya yeye hapo, unaona?
Mwalimu Teza?
Ndio.
Hapa hakuna fair challenge, bega kwa bega.
Bega kwa mgongo hiyo.
Sio fair challenge. Hata kama ilikuwepo lakini imezidia mpaka yule mchezaji wa Coastal Union.
Jamani, bega hilo. Hii bega. Hii hapa. Haya, twende taratibu hapa.
Taratibu.
Simuona.
Mimi naona sio bega. Mimi naona amekwenda kwenye mgongo.
Kaenda kwenye mgongo?
Yule amekwenda kwenye mgongo.
Kwenye mgongo, akwenda kwenye bega.
Serious?
Yeah.
Amekwenda kwenye mgongo.
Iangalie vizuri.
Haya.
Angalia anakwenda kwenye mgongo huyo.
Unaona hao.
Hata mgongo yeye alipompa umeona.
Haya.
Unaona?
Hapo.
Unaona? Kwa sababu yeye kishatangulia mbele.
Aha.
Mwana alipompa.
Okay. Okay.
Mbona alipomfanya?
Kama vile ne?
Angalia alivyomfanya. Mbona Osman alivyomfanya?
Yeah.
Akumpiga na hiki.
Jezi ya blue ipo kwenye mgongo wa jezi nyeupe.
Jezi nyeupe.
Yes.
Na ndio maana unajua kamtoa kirahisi sana.
Okay. Sawa, amemgonga mgongoni, lakini football si mchezo wa kugongana kidogo.
Wa nguvu. Zisizidi nguvu.
Eh? Sasa hapa nguvu imezidi.
Zisizidi nguvu.
Nguvu ya ziada ile.
Ala.
Unaona? Nguvu ya ziada ile.
Mimi nataka tuje tuzungumzie sehemu moja kwamba sawa, mimi nilikuwa naiona bega kwa bega, niwe mkweli. Seriously nyie ndo mume niambia kwamba hapa bara huyu kaingia mgongoni na nakubaliana
Yaani Osman kitu alichomfanya huyo. Kitu alichofanya huyo jamaa wa blue. Alichofanya yani baada yani hiyo usimuona bega kwa bega. Yani alipoona huyu maana huyu anakuja hivi, huyu wa Coast anakuja hivi.
Sema jamani, sikilizeni, hata huyu wa Coast.
Unaona? Mwangalie huyu wa Coast kwanza yuko mbele.
Ngoja angalia hata spidi yake bwana.
Sasa umeona sasa huyu wa Coast si ana spidi.
Kama vile alikuwa anasikilizia fulani.
Yeye alichofanya ile bega imekwenda kwenye mgongo, lakini alifanya yani kamkatishia ile kwa spidi pale mbele pale.
Kamondoa. Nakubaliana yeah.
Akamuondoa katika huyu alipokuja ikafikia tu kanda zake nje.
Sawa sawa. Tuna matukio mengi.
Twende.
Lakini kwa kwanza okay. Sawa, hapa tuko vizuri. Twende tukapata mapumziko mafupi. Tukirejea kuna matukio ambayo tutayazungumza kwa engo hii ya kuwaandaa waamuzi wetu kuelekea kwenye mashindano mbalimbali ya ligi kuu ya msimu wa 2025-26. Jamani, hamtaki kutupeleka mapumziko? Angalau twende tukapate maji ya kunywa kidogo. Kipindi cha pili cha Kipyenga cha Mwisho. No, sorry, sio kipindi cha pili. Hichi ni kipindi cha tatu cha Kipyenga cha Mwisho.
Tatu.
Cha kwanza kitakuwaga cha salamu. Pili tunaanza kugusagusa. Alafu tatu sasa tunaingia kwenye mapambano. Karibu sana kwenye kipindi cha mapambano cha Kipyenga cha Mwisho, ikiwa ni sehemu ya tatu na ya mwisho kwa siku ya leo. Niko na walimu wangu Mzee Hemed Mteza pamoja na mwenzangu Omar Yusuf. Tunakuletea matukio mbalimbali ya kisheria, nia ikiwa ni moja tu, kwamba hii tunaibakiza kuwa ni darasa huru kwa waamuzi wetu, kwa wachezaji wetu na kwa wafuatiliaji wetu kuwa na uelewa juu ya sheria za soka. Naomba tuendelee kubaki pamoja. Tunahamia Kagame Cup. Kagame Cup ni mchanganyiko wa waamuzi kutoka nchi ambazo ni wanachama wa CECAFA, au sivyo?
Afrika Mashariki
Sio Afrika Mashariki, CECAFA, kwa sababu ndani ya CECAFA kuna na Sudan pia wapo, lakini wao sio Afrika Mashariki
au CECAFA, Afrika Mashariki na Kati.
na Kati, au sivyo? Sasa tunatizama mechi kati ya Singida Black Stars na Kofi ya Ethiopia. Kuna kipengele cha captain kuongea na mwamuzi. Kuna kipengele cha captain kuongea na mwamuzi pekee kutoka kwenye timu yake, au sivyo?
Kuongea na kwenye timu sasa
Lakini haiwezekani wachezaji wengine 10 wa timu husika wakabaki bila kuongea na mwamuzi.
itakuwa ngumu sana, ngumu,
Ni ngumu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi naamini kabisa ni kitu ambacho hakiwezekani kwamba mchezaji tofauti na captain akaacha kuongea na mwamuzi.
haiwezekani.
Mwalimu,
Ndio.
hii ni kipengele kipya, marekebisho, maboresho mapya ambayo yamefanywa na IFAB.
Ukitizama hii clip, mwamuzi anamwambia Damaro, mchezaji wa Singida Black Stars, kwamba umefanya tukio hili mara ya pili, sitaki. Damaro anamjibu, anapomjibu anamwambia
Sitaki mdomo mdomo.
kwa maana unaongea ongea. Limitation ya mchezaji ambaye anahukumiwa au mwenzake kuongea na mwamuzi katika hali ya kawaida ipoje hiyo?
Kuongea hali ya kawaida inaweza ikawepo.
Kama hapa hivi, yeah.
Ehe, hali ya kawaida inaweza kuwepo, na kwenye sheria hii mpya au mabadiliko haya mapya yanasema kwamba hasa wachezaji waliofanya tukio, refari anaweza kufanya nini?
Ndio.
Akaongea nao pamoja na
Aliyefanya tukio. Okay.
yule aliyefanya tukio na yule aliyofanyiwa tukio, refari anaweza akaongea nao.
Endelea mwalimu, mimi nakuandalia jiwe lingine.
Angalia, sawa. Maanake pale pamoja wamesema ni captain, lakini hata wachezaji waliofanya tukio anaweza akaongea nao
Mchezaji aliyefanya tukio.
tukio pamoja na yule aliyofanya tukio, anaweza mwamuzi anaruhusiwa kuongea nao kufuatana.
Okay. Yes. Naomba angalia hii hapa ili hizi mbili tuende nazo kwa pamoja. Angalia hii tukio hapa. Goalkeeper wa Kofi anaonyeshwa kadi nyekundu. Kwanza tutaangalia hiyo tukio la kuongea. Unaona hao wachezaji wengine wote wa Kofi wanamzunguka mwamuzi na wanaongea naye. Ipo sahihi?
Kwa hiyo mwamuzi kaamua kwamba lile ni kosa.
Ipo sahihi?
Ya, maana yake nini? Goalkeeper amedakia mpira nje ya eneo la penalty, na goalkeeper akidakia eneo la penalty ni kwamba golini kwake, ni kwamba
Yes. Mpira ukiwa unaelekea golini kwake. Hii ni clear DOGSO. Lakini tutakuja kuangalia. Kwanza nataka tuzungumzie hili swala la hao wachezaji wengine wa Kofi kumzonga mwamuzi.
Haikuruhusiwa,
Okay.
haikuruhusiwa, hii hairuhusiwi.
Hii hairuhusiwi.
Na nadhani taarifa ni kwamba angeweza kufanya vitendo vya aina fulani kwamba wale waamuzi hawataki kufanya, wale wachezaji hawataki kufanya nini, kumsogelea. Na jambo la pili ni kwamba captain
Naam. Naam.
hakufanya wajibu wake sawa sawa, maana captain alilazimika
Kuwaondoa.
kuwaondoa wale wachezaji,
Kwenye hali kama hii captain anatakiwa kuwaondoa wao, alafu yeye ndio aende.
wachezaji wake ndio aongee na mwamuzi
Inawezekana, unajua frustration ya kwamba goalkeeper wangu, kwa sababu ukimwona referee alikuwa ameshashika kadi nyekundu mkononi, au sivyo? Kama hukumu yake. Sawa. Kama ile stahili kadi nyekundu au ile stahili kadi ya njano, hiyo tutaangalia baadaye. Kwanza nataka tudili na hii swala la kuongea kwa hao wachezaji. Mwamuzi ameshashika kadi nyekundu, captain anaweza akawa fahamu zimetoka kwamba anataka kumuonyesha kadi nyekundu goalkeeper wangu, akasahau kuwaondoa wenzake. Jamani, nyie hamruhusiwi kuongea na referee, niachieni mimi nitaongea naye.
na refarii. Mimi
Inawezekana jambo kama hilo, au sivyo? But hairuhusiwi kwa mujibu wa sheria. Kitu gani wewe ungependekeza hapa labda kwa mwamuzi?
kwanza, mwamuzi asingelazimika kuitoa kadi mapema nyekundu kaonyesha, angelazimika kwanza kwenda kuongea na yule goalkeeper kwanza,
Okay.
Taratibu ni kwamba wewe umefanya kosa hili na adhabu yake kisheria linakuwa ni hii.
Okay.
Sasa na wewe na kuonyesha hii hapa kwa kosa ambalo wewe umefanya nini?
Umelifanya.
Umelitenda. Sasa nadhani pale kulikuwa na mazungumzo ambayo si ya kawaida.
Sawa. Sawa. Haya.
Umeridhika?
Nimepoza makusudi hapa. Mimi sina objection katika hicho ulichokisema mwalimu, lakini labda mimi nikaongezea kitu. Mechi inakuwa na tension yake, sawa? Kofi wanajua kabisa kwamba Singida Black Stars ni mmoja kati ya timu ngumu za Tanzania na wana quality players, sawa? Kuna kitu wao wamekiapply kwenye hii mechi. Kitendo cha referee kushikilia ile kadi nyekundu, pia kama unakumbuka mechi ya dabi ya mwisho ya Simba na Yanga, yule referee alikuwa na ile tabia, sitaki tuongee, anaondoka zake, sitaki tuongee.
Tuongee.
Alijijengea utawala huo kwamba no, tuongee, kwamba leta mpira, weka hapa, corner ball, ukibisha no, sina muda wa maongezi na wewe, au sivyo? Sasa kuna vitu vingi sana mimi najaribu kumprotect huyu mwamuzi. Kwa nini kitendo badala ya kushikilia ile kadi nyekundu, nakubaliana na wewe, kadi nyekundu angeiweka kwanza mfukoni, ngoja na mimi niweke kadi nyekundu yangu mfukoni, au sivyo? Pale wale wachezaji walipokuwa wanakuja, yeye angewazuia, stop captain, come here. Mwamuzi angeanza yeye kuwazuia wale wachezaji, kwa sababu moja kati ya vipengele ambavyo vipo kwenye sheria namba 5, the referee,
Referee signals.
No, not referee signals, the referee should not be a purpose of a cause of tension in the game. Hatakiwi yeye atengeneze tension kwenye mechi, sawa? Hawa wachezaji yeye awachukulie kama wako chini yake, awa control hivyo, kwa sababu hizi scenario za kwenda kunani, kwenda kuongea na mwamuzi hazitoepukika. Unaonaje marefari wetu wakaipractice? Kwa sababu hichi tunachoongea sisi tunatoa darasa kwa waamuzi wetu wajaribu kuwatengeneza wachezaji, tuepuke vitu kama hivi, au sio?
Darasa.
Kwa wao kuwajibika. Inawezekana kitu kama hicho,
Inawezekana kwa kuanzia taratibu, lakini
kwa sababu sisi tumeshazoea kwenda kuongea na mwamuzi, kwetu ni jambo la kawaida. Itatuchukua muda au waanze moja kwa moja na bana, wewe huruhusiwi kuongea na mimi, mwite kapteni wako. Kwa hiyo wewe kwa sababu umekuja kuongea na mimi, hii kadi ya njano. Hizi kadi zitakuwa nyingi sana bila shaka. Tuanze na kadi, tuanze kuongea nao,
Tuanze kuongea nao.
Unatakiwa kuongea.
tuonge nao, tuwakumbushe.
Ongea nao.
Mkiendelea, mimi nitieni kapteni wenu ndio niongee naye, nyie hamtakiwi kuongea na mimi. Kapteni njoo, nyie mkiendelea kuongea na mimi, sheria inaniambia niwaonyeshe kadi, mimi sitaki kuwaonyesha kadi, naomba muondoke.
Au sivyo? I think ni njia
Sawa.
Unajua hapa Osman, kuna kitu hapo mwamuzi alishindwa kukielewa.
bora hiyo. Yeah. Ndio.
Unajua hii sheria imebadilika siku hizi kipindi hiki.
Ndio. Yes.
Ukiwaangalia hata wale wachezaji wenyewe wa kofi, inawezekana hii sheria bado haijakaa kichwani mwao.
Yeah. Haijakaa yeah. Yes.
Ukimwangalia hata ule captain, ina maana hata wakati wanavozozana pale captain yuko nyuma sana.
Yes.
Na maana pale yani yuko nyuma kabisa huku, ukimwangalia yule captain yuko nyuma kabisa huku anavozozana. Ina maana captain hajasogea mbele.
Captain hapa yuko wapi? Ngoja tumtafute captain.
Utamwona kuna wewe mtafute captain. Kuna huyu hapa jezi namba 11 huyu. Yaani yeye ndo yuko mbele sana, yeye yani ndo kaekti kama captain. Unaona? Wewe ngoja hapo akizozozana utamwona yani captain ana habari kabisa yani. Yuko nyuma. Wewe utamwona captain hapo.
Captain yuko wapi? Huyu hapa.
Umeona captain? Sasa utamuona jezi namba 11, yani yeye ndo ana act kama captain. Yule jezi, yani yeye ndo anafikia mpaka kuwazuia wenzake.
Captain, captain, captain. Mbona simuoni captain hapa?
Unamuona huyu? Huyu jezi namba 11. Huyu jezi namba 11 umeona? Umeona? Jezi namba 11.
Aha. Aha. Unajua mimi mpaka sasa namtafuta captain simuoni.
Huyu mbele. Captain huwezi kumuona. Mimi captain hapo nimemtafuta hapo nimemuona.
Fine.
Fine. Umeona sasa?
Nadhani hichi tulichokiongea kipo sawa kwa tujaribu kuapply kitu kama hichi, au sivyo?
Ndio maana sasa kuna kitu nataka nikuongezea.
Lakini niongezee.
Kuna kitu nataka nikuongezee.
Yeah.
Mwamuzi
Kabla Viki hajaniambia kazi bado dakika 5.
kabla hajakwambia huko, mwamuzi ameshindwa kutambua kwamba hapo uwanjani kuna timu ziko hizi tatu.
3. Yes.
Kuna timu A, kuna timu B, afu tena kuna timu ya waamuzi.
Team B. Yeah. Yes.
Ina maana kabla yeye hajafikiria kwanza kutoa ile red card yake, kwanza ilikuwa anatakiwa awasiliane na mwenzake huyu huku, kwa sababu na uhakika huyu wa pembeni, ngoja, umeona huyu wa pembeni?
Yeah. Ndio. Pembeni. Ngoja wawasiliana kitu gani labda?
Huyu wa pembeni lile tukio alikuwa yani yeye atakuwa ameliona vizuri kabisa kama ule mpira uligonga
Mimi nakataa. Hapana, mimi nakataa. Kwa nini unasikia? Haya, ngoja tuhame sasa. Twende kwa Elvis Rupia
na kipa
na kipa. Hapa kuna handball, hakuna handball. Goalkeeper kanyanyua mkono juu. Huo mpira kama ungegonga mkono, ungeenda juu, ungeenda chini.
Ungegonga mkono ungeenda juu.
Mimi huu mpira naona umegonga kwenye kwapa.
Uko sahihi.
Naomba tuangalie. Naomba tuangalie. Kanyanyua mkono. Huu mpira umegonga mkono kweli? Hebu nisaidieni jamani.
Ngoja kwanza tuangalie.
Kuna handball hapa? Ngoja tuangalie engo hii hapa. Anaondoka nao mpira huo, anakwenda. Wanaomba offside, lakini mimi offside sijaiona. Ametoka. Okay, hebu ngoja tuangalie engo nyingine. Ha? Naomba nipate replay sasa. Nipate replay yake hapa, okay. Haya. Hapa yupo nje, sawa. Hapana.
Okay.
Mwalimu unasemaje?
Unatusaidiaje mwalimu hapa?
Hapana.
Haionyeshi vizuri, lakini hata kama ngoja.
Hapana mwalimu, mimi hapa nimeiona vizuri.
Ndio.
Mimi hapa nimeiona vizuri. Nimeiona vizuri hapa.
Imepiga wapi?
Kwenye kwapa.
Kwapa. Na siku hizi kwapa ni nini? Ni sehemu ya mkono au sio ya mkono kwenye mpira wa miguu?
Tusaidie, mimi sijui.
Aha.
Omar, wewe unajua? Kwapa.
Kwapa. Kwapa sio sehemu ya mkono bwana. Kwapa hapa.
Ehe. Hebu twende hapa. Naomba tujitosheleze kwamba kweli mpira umegonga kwenye kwapa.
Kwapa.
Huyo kipa amekuja, engo inabadilika sasa hivi hapa. Ehe. Mwalimu, kwapa hilo.
Kwapa.
Yaani hapo Osman.
Tumekubaliana kwapa hilo.
Hapo Osman, huo mpira umegonga kwa pani, yani baina ya kwapa na mkono, ili ndo tunaita kwapa.
Inakuwa handball. Kanya ame nani?
No handball. No handball. No handball.
Ameongeza size lakini ya mwili.
Yaani yeye alichokuwa alikuwa Rupia wakati anakuja. Kweli ameonesha nia ya kufanyaje? Ya kuufuata ule mpira.
Okay.
Yaani unaona alivyomdeshi namna hii, ukimwangalia alivyomdeshi akanyoosha hii.
Ndio.
Unaona bwana, ule Rupia yani nia yake ule mpira aupige juu, unawezekana ukawa umekataa, haitaka kuinua.
Okay.
Kwa hiyo alipotaka kuinua ule mpira ulipokataa, ule mpira ukaapa. Kwa hiyo ukaja kugusa hapa.
Mimi nachotamani kupata uhakika. Mpira umegonga mkono,
Ule mpira ukugonga mkono.
umeenda kwa pani. Kama umeenda kwa pani, je, kwapa ni sehemu ya handball?
Mpira umegonga kwa pani na kwapa sio sehemu ya handball. Mpira umegonga kwa pani na kwapa sio sehemu ya handball.
Okay. Aha.
Sasa tuseme hukumu ile labda aliyoitoa yeye sio labda seme hukumu labda kaitoa kwa sababu gani? Sasa kadaka mpira nje,
Yes. Ye kahukumu handball nje ya penalty area.
handball nje ya penalty box.
Ndio.
Basi kama
Na wala siwezi nikamnyoshea kidole moja kwa moja. Kumbuka, angalia mwamuzi alipo. Umemwona alipo? Huyo anakwenda, yeye ameshabaki nyuma.
Sasa
Rupia hakudribble mpira. Ameuachia ukae kwenye eneo lake, kapiga.
kapiga.
Referee yuko nyuma.
Sasa yule refari hapo, yule refari
Goalkeeper ametanua mkono, alafu mpira umeenda chini.
ili apate msaada mzuri, sawa, ili apate msaada mzuri, nani alitakiwa amsaidie?
Hakuna wa kumsaidia hapo.
Hakuna wa kumsaidia.
Believe me, kwa nini? Hiyo ndio kamera yetu inayotutazama. Au sio?
Ndio hiyo.
Nikisimama hivi, au sio? Kitakachotokea kwenye mkono huu, kuna kile, naomba mpira. Naomba mpira wa ndugu yangu Kasim. Hapa. Mpira unaonekana?
Hapo mpira huonekani hapo.
Au sio?
Kwenye kamera huonekani.
Hii kamera ndio mwamuzi msaidizi. Au sivyo?
Huyu huku ndo mwamuzi msaidizi.
Au sivyo? Yuko upande wa pili wa mkono wa goalkeeper. Au sivyo? Ingekuwa hapa inaonekana. Kwa hiyo assistant pale, assistant
Muangalia vizuri. Nataka uangalie vizuri pale assistant yuko wapi na kwa hapa lipi. Ndo mimi nataka nipate kwamba angeomba msaada huku asingepata.
hii hapa asingepata. Asingepata.
Na maana huyu asingeweza kumsaidia.
Hapana, huyu hawezi kumsaidia. Unakubaliana na mimi? Kwa nini? Angalia upande mpira umeenda. Umeenda upande wa kulia wa goalkeeper. Umeenda upande wa kulia wa goalkeeper.
Nenda huku.
Assistant yupo upande wa kushoto wa goalkeeper.
Kushoto.
Mwalimu, assistant hapa angeweza kumsaidia?
Asingepata msaada.
Hapana, asingeweza kumsaidia.
Hawezi, asingeweza.
Asingepata msaada. Asingepata msaada.
Na tufahamishe tu watazamaji wetu ni kwamba siku hizi kuanzia hapa mpaka chini hapa shimo la kwapa si mkono kwenye masuala ya mpira.
Au sivyo? Kwenye ile diagram ipo.
Kwenye diagram ipo.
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 Kuanzia hapa Mpaka hapa.
hapa mpaka hapa chini. No handball.
Natamani Mwalimu, kwa nini hukuniambia mapema? Ningekuja nayo leo hiyo. Ningeiweka kwamba jamani, mnaona kwapa it's not a handball.
Na ndio maana itabidi wachezaji wamzunguke mwamuzi.
Yeah. Wale wachezaji bwana wamemzunguka kwa sababu wanamtetea mwenzao. Mwalimu, hawa wachezaji wa sasa hivi hawa waache jinsi walivyo, yani wajanja mno.
Ndio.
Sio penalty watakushawishi mpaka utatoa penalty, na kama ni penalty watakushawishi usitoe hiyo penalty kabisa.
Usitoe penalty. Hapo alikuwa anamshawishi asitoe red card.
Yeah, of course, of course.
Ndio.
Kwa hiyo hii natamani mkufunzi wetu mwalimu mwenzako mwalimu wetu sisi Sudi Abdi ambaye yupo katika hii panel ya waamuzi wa ligi kuu lakini na waamuzi wa CECAFA Natamani hii kipindi akione halafu aipeleke kule, jamani, mpira huu ulienda kwa pani, it's not a red card.
CECAFA.
Mpenzi mtazamaji, naamini kabisa umeweza kupata machache kati ya mengi ambayo yapo katika sheria, maboresho ya sheria ya mwaka 2025 2026, na itakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Ligi yetu ndo hii inaenda kuanza very soon, tutakuwa na mechi ya Ngao ya Jamii ambayo naamini kabisa waamuzi wetu wa nyumbani wapo, waamuzi wetu wa nyumbani ambao wanaweza wakachezesha vizuri hata kuliko wale waamuzi wa Misri waliokuja. Mimi ninachoamini kabisa kwamba tunatakiwa kuwaamini, kuwajenga waamuzi wetu waweze kufanya yaliyo bora. Kwa leo sina mengi, ndio hayo tuliowakusanyia. Nilikuwa na mwalimu wangu Hemed Mteza na mwenzangu Omar Yusuf. Nawashukuru sana na hadi Alhamisi ijayo, ambayo naamini weekend ijayo ngao ya jamii itakuwa
16. Tarehe 16 itakuwa tayari.
16.
Tarehe 16 itakuwa bado, kwa sababu Jumatano ijayo ni tarehe 10 Simba Day, halafu tarehe 12 siku ya Mwananchi.
Itakuwa bado.
Siku 4 baada ya siku ya Mwananchi ndio ngao ya jamii, au sio?
Kwa hapo tutachukua Simba Day, tutachukua siku ya wananchi, tutachukua na
Sisi kwenye Kipenga. Kwenye Kipenga sisi tutabahatika kuja na Simba Day. Siku ya Mwananchi itakuwa siku ya Ijumaa.
Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa tutakusanya vyote sasa mpaka ya
Lakini kwani lazima tuchukue Simba Day bwana?
Mambo yako mengi tu.
Mambo yako mengi.
Yako mengi.
Kuna mashindano ya CECAFA yanaendelea.
Kuna CECAFA Cup, CECAFA Cup, tunachukua CECAFA.
Tunachukua CECAFA bwana. Tunachukua CECAFA.
Tunachukua CECAFA iko.
Mpenzi mtazamaji, tuwatakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea ndani ya Azam TV hadi Alhamisi ijayo. Kwaheri.
Kurusha lakini.